Na sisi kama bunge tukasema tutumie nafasi hii kumpongeza sana kwa uongozi wake uliotukuka, hasa kipindi hiki anapotimiza miaka miwili ya kuongoza taifa letu. Tunatambua ya kwamba ameboresha mambo mengi sana katika nchi yetu. Swala la demokrasia ya vyama vya siasa, uhuru wa habari, wananchi kujieleza, amelipa kipaumbele sana. Na siku chache zilizopita tuliona amekuwa akishiriki katika kazi za hapa na pale na mikutano ya hapa na pale ya wanasiasa wa vyama pinzani. Hili sio jambo dogo kwa kiongozi yeyote yule wa kisiasa. Kutambua mchango wa vyama pinzani sio jambo dogo, na hii inaonyesha ya kwamba kwake demokrasia ni jambo la msingi sana. Lakini pia tunatambua ya kwamba ameimarisha diplomasia. Nchi yetu sasa inatambulika sana kimataifa. Royal Tour haikuwa kazi ndogo, imesaidia sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Watalii wameongezeka tangu kipindi kile cha Royal Tour na mpaka sasa wanazidi kuongezeka, na mara kwa mara tumemuona akishiriki katika kazi mbalimbali za kimataifa. Lengo ni moja, kukuza diplomasia, lakini pia kuhakikisha kwamba anakuza uchumi wa nchi yetu. Na hili sio jambo dogo. Tunatambua ya kwamba ameboresha sana huduma za kijamii. Shule zimejengwa katika kata, mkoa, wilaya, kila sehemu amegusa. Halikuwa jambo dogo. Lilihitaji kiongozi mwenye maono makubwa, mapana sana, na mwenye maamuzi ya dhati na uzalendo mkubwa kwa wananchi wake kuweza kutekeleza hilo. Vituo vya afya tumeona ameboresha, amejenga na bado anaendelea kufanya hivyo. Hii siyo kazi ndogo. Tusipopongeza kama bunge hili, tutakuwa hatujamtendea haki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawezekana wengi hawalipendi hili, lakini kweli anaupiga mwingi. Kwa mapenzi ya dhati ameongeza idadi ya fedha ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa niaba ya wasomi wa Chuo Kikuu cha Tanzania, hili bunge la 42 tumeona ni vyema kwa maazimio ya bunge hili tumpongeze sana na tumwambie kwamba tuko pamoja na yeye, na akitutuma tutakwenda, na malengo na maono yote aliyonayo sisi kama wabunge tutayabeba na tutazidi kushirikiana na yeye, na Mungu azidi kumbariki na Mungu azidi kuibariki Tanzania.
Kwa upendo wa dhati kabisa, hatuna budi nasi wanafunzi wa vyuo vikuu na hususan Open University tunakupongeza Dr. Samia kwa kudumisha muungano wetu wa nchi. Pia tunakupongeza Dr. Samia kwa kuchagua nafasi nyingi za wanawake kuongoza nafasi mbalimbali. Hata hivyo pia Dr. Samia, tuna ombi kidogo kwa upande wetu wa Zanzibar, kwa vile Open University kwa upande wa Zanzibar ni tawi tu dogo sana. Ni muda mrefu ambao tuna kiwanja chetu kule Jumbi. Kwa hiyo kwa upendo wa dhati kabisa Dr. Samia mama yetu, tunakuomba utujengee na sisi chuo kikuu kikubwa Zanzibar, Tunguu kule Jumbi, na sisi tuweze kujinafasi kama kweli ni wasomi wa Zanzibar. Tunaona uchungu kwamba vyuo vyote vikuu Zanzibar vipo, majengo yao makubwa mazuri yanapendeza, lakini Open University kwa bahati mbaya hakipo Zanzibar kama chuo, kipo ni tawi.
Ni Mtanzania, ni mengi amenigusa mimi mwenyewe. Katika sekta ya afya amegusa, hospitali zimejengwa, huduma zimepatikana, akina mama wamepata msaada, madarasa yamejengwa, wanafunzi wamepata elimu iliyo bora. Vile vile tunasoma sawa, tupate elimu, lakini kwa ajili ya nini? Tupate ajira za kudumu na hata zile ambazo si rasmi.
Watu wengi wameingia katika ajira. Tumeona mwaka huu ameongeza ajira kwa sehemu kubwa sana kwa ajili ya watoto wetu wadogo au watoto wanaosoma mashuleni. Ni wengi wamesaidika, nadhani kila mmoja ni shahidi. Sisi ni kina mama, kina baba pia wapo. Jamii yetu tunasema ni 50 kwa 50.
Amezidi kuimarisha muungano wetu wa Zanzibar na Tanzania bara, hususan katika suala hili ambalo limeibuka, masuala ya COVID haya, ambapo Zanzibar tulipata ile asilimia ambayo inatakiwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar na Tanzania bara zimezidi kuimarika na zimezidi kuleta mafanikio.
Sisi kama wanachuo katika maeneo yetu ya mikoani, kupitia Chuo Kikuu Huria hiki tumekuwa chachu kwa wanajamii kwa kutoa maoni na mawazo namna bora ya uendeshaji ya masuala ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na masuala ya mifugo, kilimo. Kwa elimu hii imekuwa ni tunu kwa jamii, hasa kwa kuitumia kufanya masuala mbalimbali ambayo yanaisaidia jamii katika masuala ya shughuli za kiuchumi. Lakini pia tutumie fursa hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka miwili kwa kuendelea kutoa mikopo ya elimu ya juu na kuona wanachuo kupata asilimia ambayo inahitajika na kumwona mzazi mnyonge, ambao wazazi wengi, watoto wengi wanachuo ambao wanatoka kwenye familia maskini, imekuwa ni faida kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.